Unapokuwa mtii na mnyenyekevu, unainuliwa, unaadhimishwa. Unapopoteza utii, unakataliwa. Na ndio maana Mungu anamwambia Sauli, nimekukataa. Nataka uelewe jinsi kesi ya kukosa utii ilivyokuwa mbaya. Hivi lugha nyingine nini? Kwa mfano mimi ni Samueli, sawa? Nakuja utaka kukuwekea, Mungu anamwambia usimwekee. Mimi nimefanya nini? Nimemkataa. Ndio ujue kesi ya kutokutii ni mbaya kiasi gani. Unakataliwa na watumishi wanakataliwa kukusemea. Kwa sababu Sauli aliyekuwa akimsemea ni Samueli. Anaambia Mungu, angalia mtumishi wako yule. Anamlilia, anambia mtumishi wako. Anambia sikiliza, usimlilie wala usimsemee, kwa maana mimi nimemkataa. Anasema beba pembe iliyojaa mafuta, nenda kwa nyumba ya mtu mmoja anaitwa nani? Yese, nimejipatia kule mfalme atakayetimiza mapenzi yangu yote. Kesi ya kutokutii inaambatana na hali ya kukataliwa. Kati ya kitu kibaya mbinguni ni kukataliwa. Neno kukataliwa halina utofauti na laana. Kulaaniwa. Kulaaniwa ni hali ya kukataliwa, kuwa kitu kisichofaa. Laana ni kitu kisichofaa mbele za Bwana. Ukisema wewe umelaaniwa, laana ni tofauti na dhambi. Mtu mmoja unielewe, kuna utofauti mkubwa sana unaposikia mtu kwamba huyu amelaaniwa na huyu ametenda dhambi. Aliyetenda dhambi bado ana nafasi ya kwenda kwenye kiti cha enzi. Aliyelaaniwa ni kwamba hafai. Kwa matibabu yake ya kiroho ni tofauti kati ya mtu aliyelaaniwa na mtu aliyetenda dhambi. Na ndio maana kanisa, kati ya kitu ambacho unatakiwa usisitizwe na kuhubiriwa kila siku ni utii, ili usikataliwe.